Ifike kiwango ukikaa hivi unaona watu hawajaokoka, una feel quite irritated. How comes I'm here and these people are not born again? How comes? That's why we are preaching here every day. Na ndio maana tunahubiri kila mara kwenye hii mitaa. Why? Because we are carrying the message within us. There is a fire within us and we will never remain silent. Shetani kuna wakati anatamani kuwatuliza. Tulieni, unajua tulieni. Tulieni. Shetani, how can we be quiet while we are carrying fire? We are here to make you to do what? To fireize the devil. We are here to do what? To fire, to cook him. Nani ananielewa ninachoongea? Sometimes kuna vimadhabahu vipo kwenu vinasubiria moto wako. Let me tell you, babu zako walispend years to erect some altars by sacrificing, by speaking some words. Wamededicate kizazi mpaka wewe walishakudedicate. Ni vile hujui tu. Sometimes kuna maisha unaishi ni kwa sababu ulishakuwa dedicated to devil. So you are striving, you are fighting, na huwezi ukachomoka. Why? Kuna babu alishatoa kafara. Sisi tutakuwa maskini na tutatumika katika hali ya umaskini, hatutafuga, hatutakuwa na duka wala hatutafanya biashara, tutakuwa waganga. Unajitahidi unasoma, lakini unajikuta yani akili yako inatamani kama ningekuwa mganga hivi. Yaani ukiona vibao vya kiganga pamoja na kwamba umeokoka, unatamani kama na mimi ningekuwa mganga. That is calling. Ule ni wito, na ni wito kutoka kwenye madhabahu ya nani? Ya babu. Kwa sababu mlishakuwa dedicated. Unajua Yohana alishajidedicate, yeye atakuwa mtumishi wa Bwana, atakaa porini. Alidedicate maisha yake kwamba mimi nitakula asali na nzige, ndavaa mavazi ya. Ukikutana na wanafunzi wa Yohana, ukiwakuta wajaoga, hata kama wanabatiza mtoni, usijiulize kwa nini. Baba yao mwenyewe anakaga porini, mavazi ya ngamia. Hiyo ilikuwa ni dedication yake. Na ile madhabahu aliinua kwa miaka. Aliinua kwa nini? Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wa Yohana wanapokutana na Yesu, wanakuta wanafunzi wa Yesu wanapiga msosi. Liliwashtua. Kwa sababu hawajawahi kuexperience maisha ya kula kula wakiwa na Yohana. How comes they don't fast? Baba yao wa kiroho alikuwa ni fasting machine. Ukikaa naye, chakula chetu ni nzige na asali. Nyie mnanielewa ninachoongea? Sometimes tukikuangalia ni reflection ya babu yako nyumbani. Unajitahidi uwe unaoga, lakini unajikuta tu ukioga siku moja, baada ya siku mbili, sasa ngoja kwanza nipitepo siku mbili. Kumbe babu yako alikuwa mganga wa kienyeji na bafu lilikuwa kwake ni adimu. Kama nyakati za Samueli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kuna watu ambao bafu ni adimu. They don't know why they don't love bathing. Kumbe ni spirit ya bibi yake. Ni mwanamke lakini kuoga. Naoga ni na nini? Naoga mara mbili ni na nini yani? Ye kukanyaga mafuta ya siku mbili, hatuna ibada. Hatuna ibada, kama hatuna ibada basi kuoga na kwenyewe kwenda likizo. Siku za kuoga ni siku za kwenda ibada. Wangapi wananielewa ninachoongea? It take fire to burn those altars. Utakapoanza kuomba utagundua kuna vitu vinabadilika. You will never understand me now. Kuna mahali hautafika mpaka umejidedicate kwenye madhabahu ya maombi, mpaka umeanza kuwa na fire. Yesu akasema, come on, sijaja duniani kuremba, sijaja duniani kutembea. Anasema nimekuja duniani kutupa. So once you meet Jesus, one of the things that you feel ni fire. Moja ya kitu ambacho utakutana na Yesu hata akiwa anaongea, maandiko yanasema maneno yake yalikuwa yanawachoma Mafarisayo. A man was throwing fire. Yaani akiongea maneno mawili matatu ni kijana. Alafu unajua alikuwa kijana wa miaka 30. Hakuwa babu. Nafikiri Yesu alikuwa babu fulani hivi na mandevu yamekaa mpaka hapa. Jesus was a gentleman.
Akiongea, he was speaking fire. He was talking fire. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama unataka kuona mabadiliko kwenye maisha, nenda kwenye ofisi yako ukiwa na moto. Burn every altar of darkness in the office. Take the fire from the altar. Leo unapoondoka, unajiambia nafsi yako, I'm taking fire from this altar. Hata kama nilikuwa wa baridi, hata kama nilikuwa barafu, as long as I meet Jesus, I will never remain cold. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? You need fire. You need what? You need what? Nikiingia chuoni nahitaji nini? Nahitaji nini? Mathayo 4 mstari wa 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa wawezi. A man of fire. Wakamletea wote waliokuwa wawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupoza, akawaponya. Kuna biashara ikikutana na Yusufu, biashara yenye kifafa, biashara iliyopoza, Potifa anasema, Yusufu, simamia biashara zangu. Ndani ya mwezi, a man of fire, Joseph anageuza biashara zote zinastawi, bustani zinastawi, mashamba yanastawi. Potifa anasema come on. Anamuita Yusufu, anasema sikia sasa, chochote migodi yangu ile nimekupa utaisimamia. Zile project za biashara zangu za kimataifa na kusafirisha mazao nimekupa, utasimamia. Sema yale mashamba nimekupa, wale ngamia ninaokodisha nimekupa, utasimamia. Why? A man of fire ameingia kwenye nyumba ya Potifa. Amegeuza nyumba ya Potifa ambayo ilikuwa haina mazao inapokea mazao. Amegeuza wanyama waliokuwa wazai sasa wanazaa. Amegeuza chochote alichokuwa anagusa. A man of fire was there. Do you understand what I'm saying? Do you think huu moto ni kwa wahubiri tu? Hapana. Maandiko yanasema moto ambao Yesu alibeba alipoingia nao kwa waliopooza, waliopooza hawakuendelea kukaa wamepoza. Waliokuwa na pepo, kuna biashara zina pepo, zinaanguka, zinasimama, zinaanguka, zinasimama. This business need a man of fire. Do you understand what I'm saying? Ukiingia kwenye ofisi waseme, without this person we cannot do this. Ifike level ofisi waseme, without Daniel we cannot do anything. Tumesikia habari zako Daniel, pamoja na kwamba sisi tuna miungu yetu, but we have heard about you, ya kwamba roho wa miungu anakaa ndani yako. Come on. Ifike level kwenye ukoo wenu, kabla hawajafanya maamuzi wanasema mtafute Brother Johnson, mtafute Brother Jackson, mtafute Lamek. They need to make relevant decision. Tafuta Inyasi. Come on. Inyasi is there. A man of fire. Yesu alikuwa ni mtu wa moto. Wakati Lazaro amekufa, hakuwa na haraka ya kwenda. Akawaambia wanafunzi wake, sikia, ndugu yetu Lazaro amekufa. Baada ya kufa hapo maandiko yanasema akavuta siku 4 zaidi. He was not in hurry. He was a man of fire. Do you understand me? Sometimes Yesu ana tabia ya kusubiri vitu vikiwa vimechoka choka. He's a man of fire. Wakati mambo hayaendi, a man of fire is coming. Mwambie jirani yako, a man of fire is coming. Mwambie a man of fire is coming. Baada ya siku 4 Yesu, maandiko yanasema akaenda. Na wakati anafika pale anakutana na dada zake Lazaro analia. Kama ungekuwepo. Dada naye anaitikia, ndugu yetu asingekufa. Yesu alijisikia vibaya kuona analia. Yesu naye akatoa machozi. Akaambiana, ona hata yeye pia analia, alimpenda.
A man of fire is crying. It was a cry of compassion. Kilikuwa ni kilio cha huruma kwamba hawa jamaa wanahitaji msaada. Nipelekeni mahali ambapo mmemweka. A man of fire. Tukupeleke mahali I say, okay, let us go. Wanamchukua. Tumpeleke akalie vizuri kwenye kaburi lake. A man of fire. Sometimes Mungu amekuweka kwenye ukoo ambao ni kama umeshakufa. Ukoo hauna jina, ukoo haueleweki. Nani mfanya biashara, nani mwanasiasa. Hakuna mtu yoyote ambaye ni relevant. Yaani wewe uliyesoma chuo angalau ndio unaonekana at least una uso uliokunjuka. Nyumbani ni kama wote wamekufa. And all of them, they are waiting for you. All of them, they are waiting for you. Listen to me. If you want to be careful, pamoja na kwamba wanakusubiria kama mkombozi, na wewe unaweza ukafa. Because it takes fire for you to become a redeemer. It takes fire. Hili taifa la Tanzania, I want to tell you, linahitaji watu wenye moto. Halihitaji watu wenye story. Halihitaji inspirational speakers. Halihitaji watu ambao watasema nendeni kwa amani ya Bwana. Linahitaji watu ambao wanaweza wakageuza mkia ukawa kichwa. Mnanielewa ninachoongea? God is taking us somewhere. Paza amen. Nasema Mungu anatupeleka mahali katika jina la Yesu. Tutakuwa na sauti kwenye hili taifa katika jina la Yesu. Korido la taifa la Tanzania zitatusikia katika jina la Yesu. We are coming with fire in Jesus name. Nasema tunakuja kwenye siasa kwa jina la Yesu. Tunakuja kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ndoa za mfano zinatokea kwenye kanisa kwa jina la Yesu. Paza haleluya. Paza haleluya. Aha. We are coming. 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 Yesu baada ya siku 4 akatokea. A man of fire. Mtu ambaye hata kifo kina respond. This is Jesus now. Amefika kwenye kaburi akasema, oh, ni hapa mlipo mlaza. Kibaya zaidi alichoanza kusema, hebu litoeni hilo jiwe. Ah! Ameshakufa tayari na tulitoe nini? Hata kama ni urafiki hapana. Huyu jamaa ananuka. Do you understand me? Taifa letu limefika kwenye state ambayo ya kiroho ambayo Yesu amekuja saa hii. Taifa lina, and I'm telling the truth. Kama Yesu asingekuja masaa kama hayo, kwa sababu Yesu ameshakuja kwenye taifa letu. Nakwambia ukweli, kungekuwa hakuna tumaini. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiona kuna watu wana raise, wanainuka, they are ready to pay sacrifice for the gospel. That is an interpretation that Jesus has already come. Maandiko yanasema Yesu akasema, toeni jiwe. Come on. Kama movie. Mwanaume amesimama, toeni. Kuna mtu anaenda kuliondoa jiwe la umaskini la familia yake. Nasema kuna mtu anaenda kuondoa jiwe la ugonjwa wa pressure kwenye ukoo wake. Kuna mtu anaenda kuondoa jiwe la chembe ya moyo ambayo inashambulia ukoo mzima, familia nzima. Haujanielewa bado? Kuna mtu anaenda kuondoa magonjwa ya uvimbe wa miguu kwenye ukoo mzima. Wewe ndio utakayeingia kwenye ule ukoo, utasema liondoeni hili jiwe la umaskini. Ondoeni hili jiwe la kuchelewa kuolewa. Ondoeni hili jiwe la kuchelewa kufanikiwa. Imagine mtu eti anafanikiwa akiwa na miaka 70, 50. Mtu akimaliza kazi anapata mafao, yale mafao ndo mafanikio. Unasema wewe hautakuwa mmoja wapo. Hautasubiria VETA ili ufanikiwe. Nasema hivi, Yesu atapita hizi protocol. How comes nisome mpaka chuo kikuu eti niende tena VETA? Ah, my God, my God, my God, my God. Jesus.
Is here. Anasema nimekuja kutupa moto. Nimekuja kutupa moto ambao hautahitaji chochote ili upate fedha. Huu moto nikiutupa kwenye biashara yako, biashara yako aisee itastawi. Marakosha tayaba. Anasema nikitupa huu moto kwenye ndoa yako, anasema tabasamu halitazimika. Anasema nikitupa moto kwenye huduma yako, anasema your ministry will be on fire. Oh God, send thy fire. Nimekuja kutupa. Amefika kwenye kaburi la Lazaro, anasema nimekuja. Remove the stone. Sometimes you can see kuna vitu viko mbele vinahitaji ufike level ya fire fulani. Kuna Lazaro amesimama mbele ni biashara yako. Lazaro amesimama mbele ni ndoa yako. Lazaro amesimama mbele ni familia yako. Kuna watu hapa mkirudi kwenye familia yenu, unajua kabisa familia yetu haina mbele haina nyuma. I want to tell you, it take fire for your family to change. Familia yako ni kama Lazaro anayependwa lakini amekufa. Kaka zako ni walevi, dada zako ndo kwanza wanashinda club na wewe ndo unafuata. You don't understand me now, you will understand me later. Kwa sababu if you lack fire, I'm telling you, you will be like them. Umenielewa? Because if you can't overcome them, join them. That is the spiritual principle. Kama huwezi kuwashinda, ungana nao. Rohoni ukishindwa, ungana na adui zako. Na ili ushinde, it take fire. God, I need more. I need more. Do you understand me? Ifike level passion yako. Sometimes I cry. I say, God, give me. Help me. I need a little, little, just a little. A little fire, a little fire, a little fire. Nahitaji moto. Ifike level ukiingia kuomba, at least you get lost to somewhere. You need fire that can take you there. Unajua ni mbaya sana, unaomba, unaomba, umechoka. Rima mama mama mama. Unaangalia dakika 5, reke teke teke teke. Umesema ndaomba lisali moja kamili. Yaani kamili unaiangalia, unaifuatilia. Rikoto porobosha, rekete beredesh, rosotototo, rokoshokoto, rosokototo, rokotoboyo, rakata. You need fire. Ile ule moto ambao ukikaa, ukimaliza kuomba unaanza tena risala pili, unalala hapo hapo, unaamka tena. Unatoka pale unasafiri, unaenda mpaka kwenye kesho yako, unapanga, unapanga, unarudi tena kwenye mwili wako, mpaka ifike level maombi yako yasiwe tena maombi, yawe ni means of transport. You are going somewhere. Kama wachawi wenyewe wanasemaga eti wana nyungo zao. Where is your ungo now? Ungo wako uko wapi? You are better than them. You are far better than them. Ha! Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa mbawa kama. There is a way we fly more than witch and wizards. Mwambie mwenzako, yaani, unajua kuna wakati you feel like I need more. Nataka niwe mbele kibiashara kuliko wao. Nataka niwe mbele kuliko wao. It is impossible if you don't have fire. Hata ananielewa ninachoongea. Unahitaji uthibitifu kwenye kazi zako. Yesu amesimama mbele ya kaburi. Toeni jiwe, akatoka sasa ananuka. In fact alikuwa anafanya nini? In fact biashara yako inatoa nini? Imeshaharibika, yani haiwezekani.
Ndoa yako, umri wa kuolewa umesogea. In fact, unatoa harufu. But a man of fire has already came. Reko shante brahadaske vradies. Lato sate lebra katama. I'm excited that Jesus is here. A man is there. Yeah. We jamaangu, nimekuja tupige story. Lazaro, njoo huku. Do you understand what I'm saying? You speak to your business. My business, come now. My profit, come now. Wenyewe wamekalia viti vya siasa bila kwenda VETA. Come on. Now I'm standing. Rapeke seteliaga. Jebrengia sufe kinataya. Rosefre kinandos keperido. Frekitali karosadia. Frente keske bradakai. Rosa ketelia bara. Jeklentelia gadeasa. Kama Mungu hajasema hauhitaji kwenda VETA. Shekebrasotakaya. Hauhitaji kwenda VETA ili uwe mwanasiasa. Hauhitaji kwenda VETA ili kuwa mfanyabiashara. I need grace. Maya kabarane sateredias. God, take me where no man can take me. Listen to me. Kuna government planning and there is divine planning. I need to understand. Only a man of fire. You people, understand me now. Unless you will die. Mnielewe sasa. Sometimes shetani akitaka kuua hatima za watu, anawatengenezea system ambayo now you become a slave of going to the class every day. I will never be a slave. Kama watoto wao hawajaenda VETA, nasema hivi, Koriska Brehedas, Rosevre Kinatolia Karias, Ropa Yagadesh, Rande Kiba Sakataya, Jekotali Gabratakaba, Jeteliabaya, Frate Keseteliama. Mimi ni mtoto wa mfalme. How comes? If they love it, let them send their children there. Maroske brenia kozi anaye. Rosa kedia mata. Rafekete legedias. Rande kusakadia. Sio watu wote wataenda VETA. Wengine wataingia tu form 4, wengine wakaenda. Sasa unamsikiaga hata mbunge anasema mimi ni la saba sina hata cheti sijui. Lakini ni mbunge yuko bungeni. Now how comes you? Wengine wameishia form 4 na form 6. Now how comes you? Oh God, have mercy upon our nation. Have mercy. Tutakaje darasani more than 20 years and nothing is happening to our lives? How comes? Miaka 20 tunakaa darasani, maisha yetu hayabadiliki. How comes? It takes fire. We need men of fire in business. We need men of fire in politics. People will be ready to dare. Do you understand me? It is true kwamba sina connection, naingia kama Magufuli. Najua sio pendekezo lenu, but I know. Ayakusi ataya. Rose prange tusakai. I want you to understand these things. Waulize wale walete vyeti vyao vya VETA. Nobody. God, I know you are the way. You are the way. I cannot get lost. If my way is not VETA, I will not go to VETA. Kama njia yangu ni VETA, it is okay. But if it is not, I won't go. I won't go. How comes nikae miaka 20 na kaa tu eti nasakama madaftari na kariri. Na kariri. Umekariri photosynthesis. Imekusaidia nini? Umekariri vyote ulivyokariri. Vimekusaidia nini? Umekariri malkia wa Uingereza wa kwanza mpaka wa 30. Amekusaidia nini? Amekusaidia nini? Karose periama. Oh God, send thy fire in me. Send thy fire in me.
Ayakabarana materia kosapa. Kuna njia za Bwana ambazo hazichunguziki. Kuna njia za Bwana ambazo hazitafutaniki. Kuna njia za Bwana ambazo anazijuaga Bwana. I know you can do something. You can do something. Do something. Do something. Do something, oh God. Do something concerning my business. Do something concerning my career. Do something. Jekebra kataba. Elebra katamante liba karias. Rakataka balata. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Oh God. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa kuwa Roho huyajua yote. Legebra katakamante liga parata. Ezakatalia kabrada. I know what to do. I know where to do. I know where to go. I know where. Raketiba kata kabalada. Ezaketelia kabada. Najua serikali na mipango yao, but you have plan for me. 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 Jekeba. Elebreketiasa. Elegediga balakata kafrekinata. Elakatalia mantelebaka. Nikiwa na miaka 19, I want to know. Nikiwa na miaka 20, I want to know. I don't want to get lost. I don't want to waste time. I don't want to waste time. Oh God, Jebrande ketiama. Taifa langu Bwana lisipotee. Jakrina parianate la frakadina ma rateki makaparatosa elege brata kabalate kemea elebrakata mandele badia lagabrata kabayante lebakai rateke mante libakai jate kebrata kama rande kida kabalada gaba ratekelia kadaba. I know you have the plan for this nation. Oh God, arise for this nation. Arise, Arakina Suriata. Arise for this government, oh God. Arise, O King of Zion. Arise, O King of Zion. Jepariana mai Makarema satama Jakamante libraka Rakamante libakatama Rabakata mande lebakatiaba. Watakaje miaka 20 darasani na wasielewe hatima zao, wasielewe ni wapi wanaelekea. Oh God, show direction. Jabrekina maha lakataka brada katama rekinata kibada bahara labadabadabadabadia gadosha. Let the men of wisdom arise in this nation. Let the men of carrying answers for this nation arise, oh God. Mariandes kebrenia katama Jakemante kebradakama Japrekita kapariata rakataya. Pray, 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 pray. Omba kwa dakika moja, omba kwa ajili ya taifa. Mwambie Bwana, we are praying for this nation. My God, my God, my God. How comes it is the wastage of time? It is the wastage of resources. For 20 years, you can sit in the class and you don't know where you are going. Oh God, I don't want to waste my time. I don't want to waste my time. Send a fire, oh God. Rakita kabrada, lakabrada katama, jake pariata. Siwezi kwenda chuo kikuu, namaliza chuo kikuu. I don't know where to go again. I don't know what to do again. Aha. Jatelebele na kalabala hadaba. Esabreka neperiatai. Roska brataka. How comes Mandelebrakai Shatakaba Shatakaba Shatakaba. Arise, O Tanzania. Arise, O my nation. Arise, O my land. Ayabrakadios. Let the heaven ordinances arise for this nation. Rosa Kabradagama. Lekaberia kaske branti kapio. Fegina kidengi kugunia kai. Zekita prakata. Rakataka braketeriama. Rakamante lebrakataba. Rakataka balata. Rakataka baladagaba. Etekeria kata kata freketa. Lakataria mantele basia. Kama usipoomba maisha yako yataharibiwa. Maisha yako yataharibiwa. Kuta za Tanzania zitateketezwa. Ayakabarane baterikadia. Makarabasa. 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 Arise. Arise, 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 oh God, arise, oh God, arise, oh God. We are crying for Tanzania. We are crying, we are crying, we are crying. Jipanandi kapua, adiga brakata, rakataka bradaba, jeke brakata, rakatakaba. Tanzania, come on. Jakatai, arise Tanzania, arise Tanzania. Mind of people, arise now, arise now. Come to your consciousness, come to your consciousness, come to your consciousness, come to your consciousness. Maya kapara kaparena mai Makata lakataka breketa. Rakaparia katama. Mandelebraka. Kama kizazi cha wasomi kinaharibiwa Tanzania kwa kukalishwa muda mrefu mahali ambapo Bwana hajataka. Haya, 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 haya. Ha, ha. Shakaba. How comes nikae miaka 7 primary, haya miaka 6, miaka 6 sekondari, miaka 4 5 chuo, na maisha yangu bado yasieleweke. Shetani. No, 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 no. No. Jakaba. Arise. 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 Come to your senses. Oh Tanzania, come to your senses. Come to your senses. Come to your senses. Arise. Come to your senses. Come back to your senses. Aha. Nani ataenda kwenye siasa? Nani ataenda kwenye siasa? Pray, oh God. Haya. Send me, send me, send me. Send me, send me, send me. Jakaparakada. Jakaparadabaraba. Nani ataenda kwenye biashara? Aha. Nani ataenda? Nani ataenda? Pray, pray, pray. Oh God, send me into the business realm. Send me. Maya, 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 Maya. Ah. Shaka bradaka. Ramakata mandele bakariama. Rabakata mandele bakai. Rakataria mandele badies. Mandele kradies. Mandele brakata mahai. Rabakata mandele bakai. Makarabakati barosadies. Mandele brakata mahai. Makarabasa. Mandele brakata mahai. God, I need that fire. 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 Shakata. Makarabakatama. Mantelebrakatama. Like a brakata. Rabakateperius. Raske brother. Makarabaserius. Manteleba. Ayakaparadaba. Shate kebradabeari. Right. Hanamandere. Makaraba. Hayabara. Naona moto.